Karibu sana kwenye sehemu ya pili ya masomo yetu ya Roho Mtakatifu tukijiandaa na Pentekoste. Lakini pia masomo haya ni ya muhimu wakati wowote ule kujifunza. Na leo ningependa nifundishe njia ambazo Roho Mtakatifu anatumia kuongoza kanisa au anazoweza Roho Mtakatifu anazotumia kusema na watu. Watu wengi sana wamekuwa wakisema na Roho Mtakatifu nyakati nyingi na wameshindwa kuelewa kama ni Roho Mtakatifu kwa kuwa hawana maarifa. Kumbuka, maarifa yanaweka mpaka wa Mungu kueleweka kwako. Maarifa yanaweka uzio. Unavyokosa maarifa unakuwa ni uzio wa Mungu kufanya baadhi ya vitu, kwa sababu anafahamu hata akifanya hautaelewa kama amefanya. Kwa maarifa ni ya muhimu sana. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye sehemu ya leo. Ningependa nianze na njia ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anatumia kuongoza kanisa au kusema na watu. Njia ya kwanza ni kushuhudia pamoja na roho zetu. Na kushuhudia pamoja na roho zetu, huu unakuwaga ni msukumo wa ndani kabisa. Unaweza ukasukumwa kufanya kitu au kuacha kitu fulani. Ushawahi kuamka asubuhi, pengine ulikuwa unahitaji kusafiri, alafu unaanza kuona moyo kama mgumu, mzito. Hiyo imewahi kunitokea mara nyingi sana. Na mara ya kwanza nikiwa mchanga, okay, bado naendelea kukua, siwezi kusema by now nimekuwa kiasi hicho, lakini nataka kusema before sijapata neema hii, one day ilitokeaga msukumo kama huo ndani mwangu, moyo kama nauona, yani roho yangu kama inapata kitu fulani, kuna kitu nahitaji kukifanya, ila ni kitu gani nashindwa kuelewa. Nili-ignore siku hiyo. By the way, kumbe Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia niingie nikaombe. Ilivyofika usiku wakati nakula, nilivyomaliza tukula, niliugua sana. Niliugua kama wiki that time huko nyuma. Sawa, kuna tatizo lilitokea. Why? Because Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi kupitia msukumo wa ndani, lakini sikutii. Ndio maana unaweza ukasoma Warumi. Somo kidogo ni refu na nahitaji kulimaliza before Ijumaa. That's why unaweza ukaona naenda haraka haraka. Na kuna baadhi ya maandiko itabidi tu uwe unaandika utasoma. Nitakusomea Warumi 8:16 nasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. So roho yenyewe inashuhudia ndani mwetu. Amina. Namba 2 ni neno la Mungu. Hii ni Biblia takatifu. Ushawahi kukuta umeingia kwenye misa takatifu, mahubiri ukawa unaona yanakugusa wewe, ukaona kabisa huyu anayezungumziwa hapa ni mimi. That means ni Mungu anazungumza kupitia neno lake. Au umeshawahi kukutana mtu unasoma Biblia, unasoma alafu inafika sehemu unasema, hii tabia mbona naona kama ya kwangu hii. Usianze kusema ni Biblia, hiyo ni sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu anasema na wewe. So what you have to do ni kuheshimu kile ambacho kinasema. Hapo unaweza ukasoma Yeremia 1:12, Isaya 55:11, Zaburi ya 119:11. Na hiyo ndo kazi ya Biblia. Kazi ya Biblia ni hiyo. Watu wengi sana wamekuwa wakifikiri anavyosoma Biblia ni ujumbe wa mtu mwingine. So wanajitoa wao, wanafikiri kwamba huu ujumbe ni wa mtu fulani. Lakini most of time ni ujumbe wa sisi wote. Anasema kwa Isaya 55:11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Unaweza ukaona huyu alikuwa Isaya, ukienda Yeremia na yeye ni hivi hivi. So manake Mungu anasema nini? Anasema neno lake always ukilisoma, ukilisikia, lina kazi fulani ndani mwako, haliingii ili lirudi tu kama lilivyoingia. No, lazima liwe na matokeo ndani yako. Watu wengi ndio maana Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo ukiwa very serious kusoma utajikuta unabadilika. Kulikuwa na shida fulani zinakusumbua, kulikuwa na hasira, kulikuwa na nini, unajikuta automatic ile hasira inazidi kuisha, kwa sababu hizo ndo kazi. Ndio maana anavyosema halitamrudia bure, maana kuna kazi linafanya ndani yako.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Njia ya tatu ambayo Roho Mtakatifu huitumia kuzungumza ni kupitia ndoto. Utaona kwenye Biblia yako takatifu Suleiman, sawa, ile ahadi ya kwamba ile aliulizwa kwamba unahitaji kitu gani, akasema anahitaji hekima na maarifa. Ile ilikuwa ni ndoto, sio kwamba Mungu alimtokea live. Ile ilikuwa ni ndoto. Yusufu ni ndoto. Anapewa taarifa na Roho Mtakatifu na malaika kwamba mchukue mwanao kwa sababu mfalme wa hapa wa Israeli atawafanyeje? Kwamba Herode anawatafuta, nendeni mpaka wapi? Misri. Saa ya kurudi pia alitokewa na malaika, ilikuwa ni kupitia ndoto vile vile, haikuwa live. Danieli na wengine wote walikuwa wanazungumza na Roho kupitia ndoto. Lazima utambue kwamba by now watu wengi sana wanazungumza na Mungu. Mungu anazungumza nao, Roho Mtakatifu anazungumza nao kupitia ndoto. Lakini shida iko wapi? Watu wengi sana sana sana. Na huu ni ukweli mchungu. Watu wengi ndoto wanazidharau. Kuna mtu alionyeshwa mke, alionyeshwa mme, alionyeshwa kila kitu kwenye ndoto. Lakini alivyoamka aliignore tu. Eti leo nimeonyeshwa John jamani. John kweli wa kunioa mimi? My friend, huo ni msimu wako, that is your season. Bahati yako ipo kwa John huyo ambaye unamuona sasa hivi hajui kuvaa. Because after 10 years hatakuwa John unayemfikiria. Watu wengi sana wamekosa bahati zao, wamezungumza na Mungu. Mungu kawaonyesha hatima zao, lakini walipotezea. Mungu aliwazuia wasisafiri, wasifanye hiki, wakafanya, wakaingia kwenye shida kupitia ndoto hizo hizo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33:14 hadi 15 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiriapo watu, katika usingizi kitandani. So Mungu anazungumza kupitia ndoto. Unaweza pia ukasoma Yoeli 2:28, Danieli 2:1. Mungu anazungumza kupitia ndoto. Lakini pia hata shetani anaweza kuzungumza kupitia ndoto au kazi zako tu za kila siku. Ndio maana ni muhimu sana. Kuna sala niliweka kwenye group kule, kutakasa lango la ndoto. Ni muhimu sana kabla hujalala unatakasa lango la nini? La ndoto. Itakusaidia sana kwa sababu ukilitakasa maana yake unazuia adui asiweze kupata nafasi. Kuna watu wengi mfano majini mahaba, wamefunga ndoa za kiroho za ufalme na ufalme wa giza, wamefunga ndoa na maroho ya baharini, wamefunga ndoa na mizimu, wamefunga ndoa na kila aina ya viumbe kupitia ndoto. Kama unaota ndoto uko umelala na mwanaume, unaota ndoto uko chini ya bahari, unaota ndoto unavalishwa pete, unaota ndoto, hizo ndoto zote zinaonyesha kwamba kuna jini mahaba. Na jini mahaba mara nyingi hilo linaingia kupitia hiyo hiyo ndoto. Unavyoona umelala nalo, ni kweli unalala nalo. Because ni roho, maana yake lazima itokee kwenye ulimwengu wa roho. Tumeelewana mpaka hapo? So ndoto ni kitu cha msingi sana, na lango la ndoto unatakiwa kulitakasa. So njia ya tatu ni ya nani? Ni ya Roho Mtakatifu. Kama umetengeneza na Yesu, uko vizuri na huyu Mungu, usitegemee eti jini mahaba kukufuata kwenye ndoto, because they know the fire. Yaani moto wa Roho Mtakatifu sio wa kawaida. Kuna siku namfanyia huduma mama mmoja yakalipuka, nikawa nayauliza sasa, kwa nini mmechukua nyota za huyu na huyu na huyu? Kwa nini ya huyu hamkuchukua? Ya mtoto mmoja. Akasema alikuwa anatuunguza. Usitegemee ataingia kwenye lango la ndoto wakati anajua una fire. Hawezi hata kujaribu, hata kusogea tu. Kwa sababu nguvu za Mungu sio za kawaida. Njia namba 4 ambayo Mungu anaweza kuitumia Roho Mtakatifu. Remember, Mungu anazungumza kupitia Roho Mtakatifu. Kuna watu huwa wanasubiria sauti itoke nje. No, hiyo ilikuwa zamani kwenye Agano la Kale. Jana nimefundisha nikawaambia zamani Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya watu. Siku hizi anakuja ndani. Kwa hiyo sauti ya Roho Mtakatifu, maana yake sauti ya Mungu mara nyingi utaiona inatokea ndani. Japo pia unaweza ukaisikia kutoka wapi? Nje, yani kama sauti ya mtu. Lakini hautasikiliza kwa masikio ya nje, utasikia kwa sauti ya wapi? Masikio ya ndani. Ndio maana ukifunga masikio ya ndani ni ngumu sana kumsikia Mungu, lazima yafunguliwe kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Namba 4 ni maono.
Maono ni nini? Maono inatoka kwenye neno kuona. Maana kama ni kuona uwezo, yani maana unaona mchana. Si tumeelewana? Ukiwa huja eti mchana. Sababu huwa tunalala hata mchana. Unaona wakati ambao hujasinzia. Unaweza kuwa umekaa zako unasali, unamaliza tu kusali hivi inakuja kama video fulani. Afu unaanza kuona vitu vinatokea. Pengine unaweza kurudishwa nyuma kwa wahenga huko waliokuwaga wanafanya, labda walikuwa wanaabudu miungu. Mungu anakuonyesha sasa kifungo ulichonacho wewe ni hiki, ulifungwa kupitia wazee wako na unapaswa kufanya hiki na hiki na hiki ili kutoka kwenye nini? Kwenye kifungo ulichonacho. Maana yake ni mchana kabisa, umefumbua macho haujalala na unaona na unaona kama video, unaona vitu vinatokea mbele yako. Lakini usifikiri eti utaona kama unavyoonaga hivi kawaida. Utakuwa unaona, lakini unakuwa kama unakuwa umechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Uko pale pale, the way unavyoona ni tofauti, nani hauoni kwa macho ya nini? Ya damu na nyama. Kama hujawahi kuona maono kidogo inakuwa changamoto kuelezewa. Lakini if it happens, pap, huwa inakuja tu kama video, kama picha mbele yako, pap. Inaweza ikawa maono tu ya jina. Inakuja jina tap, alafu ndani mwako Roho Mtakatifu anakupa information kwamba huyu mtu ili jina unatakiwa umuombee. Automatic utaona jina na automatic ndani mwako utaona kwamba unapaswa kufanyaje? Kumwombea. Kuna maono mengine unasali alafu kwa mfano nikupe very short. Kulikuwa na mama ambaye alikuwa mtoto wake alikuwa na shida. One day niko nasali, nikamuona yule nikamuona mama ndo nilimjua, mtoto sikumtambua. Walikuwa mmoja katangulia mwingine yuko nyuma. Yule mtoto wake akawa kama kaangukiwa kitu hivi, nguvu za giza, alafu akawa anatetemeka, anatetemeka, anatetemeka. By the way, okay, sitaelezea kila kitu, lakini nilivyozungumza na yule mama akasema of course jana usiku anasema kuna nguvu ilimuingilia akawa anatetemeka, anafanya okay, then I knew okay, the Holy Spirit. Then nikamwambia yo, of course hicho kitu nimeonyeshwa na Roho Mtakatifu. Tukamwombea pale, Mungu alifanya. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anazungumza kupitia maono. Kwa mfano Mungu anataka kukuonyesha mtu fulani ana shida, anakuonyesha maono. Mungu hazungumzi na wewe tu kwa sababu ya matatizo yako. Lazima ujue hicho. God is not, Mungu hayupo kwa ajili ya mtu mmoja. Ndio maana aliupenda sana ulimwengu, hakumpenda John, hakumpenda Ashura. Ila sasa kwenye swala la kutengeneza naye ni swala la mtu mmoja, lakini anatupenda wote. Sasa ni nani mwenye juhudi ya kumtafuta? Huyo ndo atakuwa karibu naye. Kama hauna juhudi utashangaa, unaona kama vile hakupendi, lakini sio kwamba hakupendi, anakupenda, lakini you have to pay the price too. Ukisoma Danieli 10:7 inasema, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Maana yake ilikuwa mchana kabisa na akaona maono. Ndoto huwa ni tunasemaga ni maono ya nini? Ya usiku. Alafu maono tu kama maono ya nini? Ya mchana. Always wanasema hivyo. Lakini maono unaweza ukaona usiku, unaweza ukaona mchana pia, as long as hujasinzia, uko macho. Tumsifu Yesu Kristo. Namba 5, unaweza ukasikia kwa sauti kama ya mwanadamu, yaani ukasikia kabisa anazungumza. Kwa sababu kuna watu wanashangaa, hivi ananiambia amezungumza na Roho Mtakatifu, amemsikiaje? Ndio hizi njia sasa ambazo unasoma sasa hivi. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna mtu anaongea na Mungu kupitia ndoto. Kuna wengine yani ni dreamers, prophetic dreamers. Always Mungu anasema na wewe kupitia ndoto. Kuna watu haipiti wiki, Mungu anasema na wewe karibu kila wiki. Lakini uko busy kujiuliza Mungu, hivi Mungu anasemaje? Anasikika vipi? Na unaota kila siku unaonyeshwa what unaonyeshwa nini kinakuja. So Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia sauti inayosikika kama ambavyo alizungumza na Musa. Biblia inasema walizungumza kama mtu na mtu. Lakini ukweli ni kwamba hakuona uso wake. Ukisoma kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli 3:1-10 utaona Mungu anamuita Samueli na Samueli anashindwa kuelewa hii sauti ni ipi. Anaenda kwa baba yake wa kiroho kuhani, na kuhani anamwambia sijakuita. Maana yake sauti ilisikika kama ya nani? Ya mwanadamu, ya kuhani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia namba 6 ni amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Na hii almost kila mtu atakuwa ameihisi. Pengine labda tu kama ulikuwa ufahamu.
Kuna wakati unaweza ukawa unaombea kitu fulani, uko kwenye maombi, upo kwenye maombi, upo kwenye maombi. Wakati unaendelea kwenye maombi ukajisikia raha, kuna amani fulani ikaingia ndani mwako. Maana yake ndani ya moyo wako amani imeamua sasa kukuambia kwamba Roho Mtakatifu anasema nawe kupitia ile amani kwamba umejibiwa mwanangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kolosai 3:15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Tumsifu Yesu Kristo. So kuna wakati ile amani ya Kristo inakuwa nini? Sauti ya Roho Mtakatifu kwamba shida unayopitia sasa imekuwaje? Imeisha. Ndio maana kuna watu ambao tulikuwa na maombi siku ile, unajikuta tu wewe wakati wa maombi unajisikia amani. Yaani unaona moyo umekuwa mwepesi, unajiona mwepesi. Maana Roho Mtakatifu anakuambia kulikuwa na kitu nimekifanyaje? Nimekiondoa. Ulikuwa na mizigo ambayo huijui. Kuna watu wamebeba mizigo ya chuki, kuna watu wamebeba mizigo ya kila aina. Kuna maroho ya chuki, kuna maroho ya hasira, kuna maroho ya kila aina, maroho ya kiburi. Si umeelewa? Na kuna muda yanatokaga tu, ndio unajisikia tu amani. Usifikiri kila roho ya giza lazima imanifest kwa kupiga mayowe. Kuna wengine wakiguswa tu wanatoka fya moja kwa moja. Namba 7, mawazo. Unaweza ukafikiri unawaza, kumbe Roho Mtakatifu anasema na wewe. Yeah, of course, nakumbuka kuna siku nipo kwenye huduma, nilikuwa namfanyia huduma dada mmoja alikuwa na uvimbe. Tulivyomaliza huduma, yani lilikuja kama wazo. Still hapo ndo naanza kabisa huduma, yani huduma za mwanzoni kabisa. Then yani ndani mwako tukashuka kama wazo pa kwamba muulize huyo dada wa pembeni, uliza tu nani anawasha mikono. Niliuliza tu hivyo. Ilikuja kama wazo, lakini kweli akawepo. You see, maanake kuna mawazo unatakiwa kujua kwamba ni ya Roho Mtakatifu. Unaweza kusoma Wakorinto wa pili 10:3-5. Sawa? Ni very important. Maanake Mungu kuna muda anazungumza kupitia mawazo yako. Unahisi unawaza, especially kwenye maombi. Yeah, of course. Yani naweza nikatumia ni namna moja ambayo naitumia pia mimi kupokea vitu vingi. Unaweza ukawa upo unasali, hasa nikiwa nanena kwa lugha. Roho Mtakatifu anaanza mimi nina experience hiyo. Nikiwa nanena kwa lugha, Roho Mtakatifu anasema na mimi kiurahisi zaidi. So wakati nanena kwa lugha kuna translations ambazo zinakuja, kuna sauti Roho Mtakatifu anasema uombe labda kuhusu hiki. Mfano juzi nikawaambia kwamba mwezi huu Roho Mtakatifu anataka tuombee sana watu wengine. That means hiyo ilikuja and ikijaga unakuwa na uhakika. Sio kwamba okay, mwanzoni utakuwa unapata shida shida, lakini inafika muda Roho Mtakatifu akisema kupitia mawazo, ni wazo lakini unakuwa na uhakika ni yeye huyu. Amina. So maana yake endelea kutengeneza. Usifikiri hivi vitu ninavyokuambia ni vya siku moja, my friend. Unaendelea kufundishwa mpaka inakuja kustack. Why? Because ni connection kati ya mind na roho. Ile connection inatengenezwa days after days. Roho yako lazima iwe na nguvu. Ndio maana nawaambia moja ya mtu ambaye ni ngumu sana kumsikia Mungu ni mtu anayekula sana. Ndio maana kwenye Biblia imetaja ulafi kama dhambi. Sijui tumeelewana. Na kanisa Katoliki ukisoma kuna kitabu, sijui kinaitwaje kitabu cha kanisa Katoliki. Yaani moja ya dhambi ambazo ni mbaya sana. Kuna kiburi afu na ulafi iko pale. Na kiburi ni kibaya mno, bora mtu anayezini kuliko mtu mwenye kiburi. Kwa sababu mwenye kiburi anajirundikia dhambi au mtu asiyesamehe, yaani anajirundikia kuliko kawaida. So you have to understand that, okay? Ni muhimu sana. So kuna muda Roho Mtakatifu anasema na sisi kupitia mawazo. Namba 8, kuna muda Mungu anaweza kuzungumza kupitia viumbe. Wale wameishi na mbwa, unakuta mbwa anapiga makelele tu. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Okay? Okay, huo ni mfano ambao kidogo hau make sense. Ila nataka nikuonyeshe mfano wa Biblia kabisa. Nenda kasome kwenye Hesabu, kitabu cha Hesabu 22. Sawa, sura ya 22, aya ya 22 hadi 35. Utaelewa. Tunaona story ya punda na Balaam. Punda alikuwa anazungumza kile ambacho alikuwa anakiona, ambacho ilikuwa ni ujumbe wa Mungu, kwamba hiyo njia usiende huko unakoenda. So punda alikuwa anakutana na malaika na ule upanga, anaogopa kwenda. So alikuwa anampa signal Balaam kwamba tusiende huko. Lakini Balaam hakuelewa lugha ambayo punda anazungumza.
Mpaka baada ya punda kuwa amefunguliwa mdomo wake na akaanza kuzungumza. Amina. This is biblical, okay? Lakini lazima uelewe pia, lazima uelewe. Lakini pia shetani anatumia wanyama, viumbe. So you have to be very careful. Shetani anakopi. Ndio maana lazima hivi vitu ili uvielewe lazima uwe na mahusiano na nani? Na Mungu. Kwa sababu mfano, huwezi ukalazimisha wote ndoto. Lazima uwe na mahusiano na Mungu. Huwezi ukalazimisha kuona maono, Mungu ndo anaamua yaone. Huwezi ukamlazimisha Mungu azungumze sauti kama ya mwanadamu. Huwezi ukalazimisha eti amani itokee ndani mwako. No. Hivi ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu mwenyewe anaamua kuvireveal kwako. Namba 9 ni kupitia watu wenye mamlaka. Yeah. By the way, anaweza akawa padri anazungumza, akawa katekista, akawa mchungaji, akawa askofu. Alafu kaona amekugusa. My friend, that is Holy Spirit. Huyo ni Roho Mtakatifu anasema. Kuna watu wengi sana humu huwa wananifuata inbox. Wakati yale maombi nilivyokuwa naomba, yale maombi hasa maombi yale ya kuandikwa, au lile darasa ulivyokuwa unafundisha ulikuwa unanisema mimi kabisa. Usifikiri ni mimi. That is the Holy Spirit anasema na wewe. Maana yake unatakiwa kulichukulia serious kwa uzito huo. Kuna muda anaweza akazungumza kupitia picha, okay? Yeah, kupitia picha. Unaweza tu kaona picha. Kwa mfano, kuna siku niko naomba nikaona picha ya nani? Picha ya uncle. Niko naomba tap, akaja yani sijui nielezee vipi. Ila umefumba macho na unaona picha. Sijui umenielewa. Anakuja mbele yako pa. Huwa picha ikija inakujaga na information. Yaani akikuletea picha Roho Mtakatifu anakuambia muombe au atapata ajali huyu au hivi. Inakuja automatic na information. Ile information inaingia moja kwa moja ndani mwako. Yaani kitendo cha kuiona tu picha, ile information roho yako inakuwa imesha extract kutoka kwenye ulimwengu wa roho. So vitu kama hivyo utavielewa with time. Maana yake nini? Huyu uncle kulikuwa na ugonjwa ulikuwa unakuja. Maana yake nini? Niliomba, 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 nikamwombea, nikamwombea. Nilivyotoka, because it was morning, nilivyotoka kweli nikamkuta ule ugonjwa japokuwa hujamanifest, ila wanasema tu kwamba na hizi anaumwa na hivi na hivi. So nikawa nimemwombea, hakuugua, hakuugua. Alipona pale pale, japokuwa alikuwa ameshaona dalili, lakini alipona pale pale. Namba 11, kwa njia ya rangi. So kuna watu hapa tutasoma somo linalofuata, njia ya rangi kivipi? Kuna siku mimi niliota nipo kwenye barabara natembea, alafu ile barabara ina rangi, imepakwa rangi fulani hivi za njano. Njano maana yake lazima ujue hii njano maana yake nini, au kijani. Kijani maana yake nini? Unaweza tu upo kwenye maombi ikaja rangi mbele yako, pa, rangi. Unaona tu rangi nyekundu. Au upo unamwombea mtu, unamwombea mtu, unamwombea mtu, inakuja rangi fulani. Huwa zinakuwa na maana zake. So sehemu inayofuata nitaenda kukuonyesha maana ya rangi za Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana, namshukuru Bwana. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa upendo wako. Naomba malango ya masaa sasa Bwana, neno hili likastick, likakae ndani ya watoto wako hawa, likaishi ndani mwao, wakaweze kulitii na kuliishi e Bwana. Fungua Bwana vinywa vyao, fungua ufahamu wao, fungua vyote ambavyo vinahitajika ili kulielewa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen.